Thank you so much.
Okay. Mungu ni mwema kila wakati. Bwana CS, rafiki yangu Murkomen, DIG na uongozi wote wa gatuzi ya Kiambu, hamjambo? Langu litakuwa fupi sana. Kwanza niwaambie wambunge wangekuwa hapa. Bwana CS, ni vizuri mjue kuna PG ilikuwa inaendelea pale Nairobi, na wengi hata mimi nimetoka hapo na nikaona ni vizuri kuja kuwakilisha Kiambu. Otherwise wengi karibu pahali rais hako hawezi toka haraka, ndio mimi nikaona nitoke. Na sababu moja imefanya nikuje, Bwana CS, I don't know whether you are aware that Ruiru is the most populous. Na ndio ukiangalia watu wale wengi wamesimama hapa walikuwa wanasema nimetoka Ruiru, nimetoka Ruiru. Hata mimi Simon Ng'aa King'ara nimetoka Ruiru. Na changamoto ya usalama inakuwa pahali kuna watu wengi. Na nichukue fursa hii, Bwana CS, kuwashukuru viongozi wote wale hapa, wako hapa wanachunga usalama katika Kenya yetu, hasa gatuzi la Kiambu. Na lile jambo sugu sana, kama vile watu wengi wamesema, tafadhali uwe na utulivu Nairobi, kwa sababu sisi ndio tunashikana na Nairobi. Tafuta magari ya Kiambu. Na niseme hivi ndio unijibu saa hii. Sisi watu wazuri, watu wa Githurai, tulipatiana gari yetu last year ikasaidia Kasarani ikachomwa na tukapoteza watu, na hamtaturudishia gari yetu. Si wangerudisha. Tulikuwa watulivu tukapeana, ikaenda ikachomwa, tumelia. Sasa janga likitokea lingine tutarudisha mkono kweli? Tafadhali hata kama hufanyi kitu ingine, rudishia Githurai Police Station gari yao, na hiyo ni 100% CDF built. Please, even if you are not to do any other anything around there. Ingine, CDF, kwa sababu ni vizuri kutaja, na wakati waziri ulikuwa pale bungeni ulitaja mambo ya CDF. Kuna watu wanataka kumaliza CDF, na hata leo nimesikia hayo maneno, lakini ikiisha yule mtu ataathirika pakubwa ni CS Security. Githurai Police Station 100% CDF. Gatong'ora Police Station 100% CDF. Mwihoko Police Station, not police post, police station with sales 100% CDF. 3 post CDF. Saa hii kama nimesimama hapa, as much you are straining on budget, Mwalimu Farm pahali ng'ombe zina mbuzi zilikuwa zinaibiwa na ukachukua changamoto ya kuzuia. We are constructing a police post with CDF with lines for the police officers. Saa hii ikienda. That notwithstanding, the CDF have done last year 128 classes in Ruiru. It's good for that to go on record. Kwa hivyo mimi niseme kazi, hata kama mimi ni mwanasiasa, kazi ni yetu wote. Ni vile tu sina uniform, lakini kazi tufanye wote. Kuna mengine yametajwa kuhusu vijana wetu. Na mimi hata nitasema vile yule kijana amesema hapa. Hakuna mtoto alijizaa. Na mimi tangu nichaguliwe nimeshuhudia tu hii ya last time ndio kumekuwa na maandamano na uharibifu Ruiru. Wakati mwingine mimi sijaona hiyo. Tumefika muhula mwingine wa uharibifu. Lakini watoto ni wale sisi tunazaa. Tujiulize hata mimi Simon, asubuhi mtoto akitoka ameenda wapi? Ako na nani? Ndio tuweze kusaidiana na walinda usalama wale tuko nao. Kwa hivyo mimi nimekuja hapa kwa sababu hili kongamano ni la maana sana katika gatuzi la Kiambu, na uzidi kuja na kutusikiza. Zile administration blocks zimesemekana zikatakatwe, ukasema hakuna budget. Kuna zingine bado ziko gazetted, kama hii ni ya Kiambu na amepatia na apology yake. Hizi zimekuwa gazetted, si upatie, wapatie waendelee ndio usalama inoge. Na ukienda kwa meza yako utakuta za Ruiru. We are almost a million people. Na wafanyikazi hakuna, hawa hawataweza, lazima uwasaidie. Mimi sisemi mengi, nimuite Mheshimiwa Karungo Thang'wa naye vile vile kuja aendelee.
Thank you very much, Bwana CS, Kipchumba Murkomen, all the police officers and their